Thank you for staying with us. You're watching News Desk. We now want to focus on Matungu in Kakamega County, where locals are living in fear in the wake of mysterious killings in the region. The latest attack by the deadly gang was on Saturday, where a pregnant woman and her 3-year-old daughter were killed at Sayangwe village in Matungu sub-county. Villagers said a gang of four armed with machetes and blunt objects and attacked Petronila Munganyi, who's aged 40, her husband and children while they were sleeping in the wee hours of Sunday, killing her on the spot. Tension still remains high in the area after residents lynched a man suspected to be a member of that particular gang. Administration police officers at Ejinja AP camp have already been transferred with immediate effect. The Kakamega County Commissioner, Abdurazak Jaldesa, says the transfers were made following an outcry from residents who accused the officers of laxity. Now, reporter Willie Lusige is in Matungu and now joins us live with updates. Willie Lusige, very good afternoon to you. We have seen you up and about just following up on this unfortunate case of insecurity in Matungu sub-county. The death toll right now stands at 10 in less than 2 months. What do you have for us?
Many thanks, Jess. Indeed, the death toll is around 26 because in the last 2 weeks we have witnessed 14 killings, and then this month only we have witnessed around 12 killings. As per you have said yesterday, 3 people were killed because a lady who was expectant and her daughter. And apart from that, in the course of the day, 2 other young people were lynched, and where members of the public have seemed to be angry and they decided to take action on their own hands. So what has happened today, we have visited, this is the homestead of one of the young people who was lynched yesterday, that is Suleiman, and his house is just a few meters behind me. What happened, the angry members of the public decided to take action on their own hand, and what they did, they came directly to his house and made sure they dug a hole through the wall and pulled him out and then lynched or beat him just outside his house until he was dead. Remember, these are angry members of the public who allege that these are few of the suspects that they feel might be involved in this killing. But it's still an issue that is yet to be known what is happening and maybe what is behind these killings, because so far we have seen a few people arrested and the police are not yet able to tell us what is the motive behind these killings. But we just want to take a few seconds and have a conversation with the family of the late Suleiman. Remember, he was young. The family is alleging that he was innocently killed. He was even sick. That is what they say, and they feel that he was just killed on maybe what seems that maybe the members of public took the wrong action. Karibu sana kwenye KTN News. Najua wewe ni babake mdogo aliofariki, na nyinyi kama familia, yule kijana ameuawa, walikuwa wanadai labda amehusika na yale mauaji, lakini kauli yenu ni tofauti. Mnasema kwamba ni kisa cha kumuua mtu ambaye hakuwa amehusika na alikuwa anaugua.
Ya unavyosema ni kweli. Sisi kwa kuona kwetu huyu kijana amedhulumiwa kwa sababu hakuwa karibu wala hakutajika katika yale ambayo yalikuwa yametendeka usiku uliotangulia. Kwanza mimi mwenyewe nijitambulishe, mimi ni diwani mstaafu, naitwa Yahya Hussein Mambo. Mimi ni watano kati ya jamii iliyokuwa na vijana 10. Hivi sasa wameondoka, tumebaki watano, ambaye wa mwisho ni brother ambaye ni baba ya kijana aliyeuliwa ambaye tuko kwake hivi sasa. Nikirudia pale nilipozungumzia huyu kijana amezulumiwa, ni kwamba alikuwa yuko nyumbani. La pili, yeye alikuwa anatoka hospitali. Punde akiingia ndani ya nyumba ili aweze kumeza yale madawa, ndio wale watu walikuja kuvamia mji ama boma, kundi la wanabodaboda na silaha, mapanga, marungu na nini. So alipoona wale wanakuja, akasensi ni nini, hatari gani juu ya ugonjwa aliokuwa nao, akawa kidogo akimbie akimbilie kwa nyumba ya babake mdogo, lakini haikufaa kitu. Still walimfuata, akaweza kuwachenga, wakamfuata, akawachenga, wakamfuata mpaka pale walipompatia. Na walipompatia waliendelea kumpiga, wakampiga kipigo ambacho hakuweza kujitambua, na nusura yake ikawa ni polisi walikuwa karibu, ndio wakaweza kumnusuru kutoka mikono ya hawa wanabodaboda waliokuwa wakimpiga. Lakini kwa bahati mbaya Juu ya nusura ya polisi walipomuokoa kutoka mikono ya hawa wanabodaboda waliokuwa wakimpiga kwa kujaribu kumpeleka kituo cha polisi cha Harambee cha sub county ili waangalie hospitali wampeleke Bungoma, bahati mbaya alifia njiani.
Labda nikuulize, kwa sababu tumeshuhudia vifo vikitokea hapa, wale majangili na wale chinja chinja ambao wanahusika hawajulikani kufikia hadi sasa, lakini nadhani kwamba polisi wamezembea, imesababisha kwamba wananchi sasa wachukue sheria mikononi mwao na wanawakamata watu ambao labda hawahusiki na kuwaua, kwa sababu yeye si wa kwanza. Jana watu wawili wameuawa.
Ya, unavyosema mimi nitasema vile nikiongezea usemi wa wengi. Vyombo vya habari daima vinasema, viongozi wasema, na hata wananchi wenyewe wanasema kila mara kilio chao kikuu kiko juu ya usalama. Na usalama unataja haswa askari polisi walio karibu na vitendo vinavyotokea, either posts ama police stations ama divisions, vitatokea pale wakiwepo, lakini hakuna hatua wanayochukua. Isitoshe wale wanabodaboda hawa wanaokwenda kuchinja watu ama kuumiza watu wanapewa mafuta, wanajaza pikipiki zao mafuta kwa kufadhiliwa na mtu. Pili, wanalipwa pesa, hawafanyi kazi bure. Kwani huyu mtu ni nani ambaye vyombo vya usalama haviwezi kumchunguza wakajua huyu mtu ni nani ambaye anazidi kukomaza uhalifu na vitendo kama hivi ambavyo ni kinyume na usalama ama na uzima wa watu katika jamii.
Kwa hivyo unachosema, kwa sababu kufikia sasa hivi bado maafisa wa polisi wanasema hawajui sababu kubwa ya vifo hivi, na kuna wengine wanasema labda vinahusiana kisiasa, na umesema kauli hapa kwamba labda kuna watu wanafadhiliwa, wanapewa mafuta nini na nini. Kwa hivyo pia kuna uhusiano labda wa siasa katika vifo hivi.
Huenda siwezi kuthibitisha kwamba kuna uhusiano na siasa au fulani, kwa sababu kabla hawa bodaboda hawajaenda kutenda jambo popote, hupita vituo vya mafuta wakajaza pikipiki zao mafuta, na bodaboda hawana pesa kwa sababu maximum kiwango wanachopata mwisho ni 300 kulipa mwenye pikipiki, na pengine siku hiyo hakupata pesa. Je, atasamehe kulipa mwenye pikipiki aweke mafuta na yeye akose na mwenye pikipiki akose? Ni vigumu sana, lazima kuna mfadhili.
Wewe pia ni mkazi wa hapa, labda umesikia uvumi kwamba sababu ambazo zinasababisha hivi vifo, manake vimetokea miezi mitatu, hili ni eneo ambalo lilikuwa na amani tele.
Mimi bado nitasisitiza kusema kwamba haiwezi kuchukua muda huu wote, takriban miezi mitatu, ikiwa vyombo vya usalama vipo na watu wanauliwa. Na ukiona si mbali wanakouliwa hawa watu na vituo vya usalama pale wanakoishi, either APs ama polisi. Hapo inatufanya sisi kuweka shaka na kusema labda kwa hawa polisi ama APs kukaa muda mrefu katika jamii hizo, maana utapata mtu amekaa pale miaka 10, wa chini sana ni miaka 5. So sasa wamechanganyikana wao na hata wahalifu, na wamekuwa ni marafiki. Kwa hivyo jinsi watafanya kazi zao ipasavyo ni vigumu. Lile tungeomba ni watu wawe na muda wa kukaa mahala. Ikiwa watakaa pale wawe na uzoefu na community ya pale, pengine na wahalifu au wendao kinyume hiki na kile, na wako ushirikiano na wao, kazi itafanyika kweli? Haitokuwa. Kwa hivyo tunaomba sana, na naomba haswa haswa tukiwa na wakuu OCPDs wa Matungu na Mumias. Kwanza nitawapongeza kwa sababu haswa haswa OCPD wa Mumias Division ambaye ni Bwana Peter Katamu ni mwepesi sana anapopata habari za janga lolote limetokea ama kisa chochote, iwe ni wakati gani, hazembei kazi yake. Nao angeliweza ambia wadogo wake wafuate mwenendo wake, pengine usalama utakuwa kote.
Na labda tukimalizia tu, ndugu yenyu ameweza kufariki, na ikiwa labda hakuwa amehusika, ameuawa kinyume cha sheria na ni mtu ambaye hakuwa na kosa, nyinyi mtafanya vipi kupata haki kama familia?
Ya, hii jamii ni nyonge sana. Nafikiri hata wewe bwana mwanahabari unaangalia mwenyewe mji, umeangalia mazingira, unaona mama wa kambo anayeishi naye ni jamii dhaifu sana ambayo ingelistahili serikali kuweza kuangalia jambo hili na ikiwezekana isaidie jamii hii kwa kila hali, iwe ni mazishi, iwe ni mauguzi, iwe ni maisha ya jamii hii.
Kwa sababu kijana amedhulumiwa, hakuna alichopatikana nacho ambacho kinathibitisha kwamba kwa yote yaliyokuwa yakitendeka usiku ile kuna chochote kielelezo cha kuonyesha kwamba ye ni mmoja katika hivyo na amepatikana na exhibit yoyote. Ni dhuluma kubwa sana hii.
Asante sana, tunawatakia neema za Raufu ziwe juu yenu. So Jesse, these are some of the comments by the residents here and also the family members of the late Suleiman, who was killed by the angry members of public who have taken action on their own hands after the bizarre killings that have been continuing to be witnessed here in Matungu, where most probably it is alleged that more than 26 people have been killed in 3 months, and now we are still waiting to see more actions being taken by the government, Jesse.
Asante sana.
All right, many thanks.